Akamwita Muhammad, mswalie Muhammad. Tabaruka bi ukatabaruku na mtumi wa huba biha, kwa sababu ya mahaba ya mtumi, kana huwa wa mauludu fil janna, wewe na mwanao utakuwa peponi. Na ni makosa makubwa baba azae watoto watatu kisha mmoja asimwite Muhammad. Lazima uzuri ukizaa watoto wakishafika watatu, mmoja ni Muhammad. Maulida lahu thalathatu min al-auladi wala musammi wahida Muhammad faqad jahila. Mwenye kupata watoto watatu kisha mmoja asimwite Muhammad, basi huyo ni mjinga. Muhammad, Ahmad, ile kama mwenyewe ni Muhammad binti Ahmad, na yule mwingine atakayekuja atamwita Ahmad, Muhammad, Ahmad. Kama Imam Ghazali. Imam Ghazali alibahatika akawa Muhammad Ishaq, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Muhammad Ishaq. Na ingine tokea na mzee Sayyid Ahmad mwenye baba, babake ni Ahmad na yeye ni Ahmad na mtoto wake ni Ahmad na mjukuu wake ni Ahmad, Ahmad bin Ahmad bin Ahmad bin Ahmad Badawi. Sasa tuko katika ndege. Mwenyezi Mungu asema hawa makafiri wamekurubia kukunyakua wewe, kukumaliza kwa macho. Lamma samiu dhikra, waliposikia ile Qur'an, yani wakuangalie mpaka wakusudu, wayakuluna innahu la majnun, wasema kwa mtume ni mwandazimu. Angalia aya kama hii ni aya moja, lakini wanazuoni wamesema aya hii ina faida kubwa sana, hasa masala ya ndegi na zongo na kijicho. Asema mwenye kuisoma, mwenye kuibeba, mwenye kuibandika nyumbani, mwenye kuibandika kwenye gari, kwenye nyumba, basi lile ndegi halipati, lile zongo halipati, kijicho hakipati. Hata kama imepakana na zongo na ndegi, basi akichukua maji akisomea aya hii, lile zongo na ndegi na kijicho huondoka. Ama sura nyingine za kukulinda na ndegi na kijicho na jicho baya, basi wewe zongo usome wal asri na lilafi na kul a'udhu. Hata mtu akipatikana na ndegi na zongo na kijicho, chukua maji alafu usomee sura hizi tatu umpatie. Ukitaka kusomea pia sura al-Fatiha, sura al-Fatiha saba pia nao ni dawa ya kila kitu. Wale maswahaba, ule bwana alioumwa na nge, wale maswahaba walimfanyia ruqya wakamsugua, walimsomea sura al-Fatiha mara saba, yule bwana akapoa pale pale. Ya nini? Ni katika hilo zongo, jicho, kijicho. Ndio kaambiwa ukiona kitu kizuri hata chako sema mashaallah. Ukishasema mashaallah ushavunja ile deni. Hata mtu kwambia unapanda ila simu, umesema mashaallah, basi sema mashaallah ushaikata. Au mwenye sema mashaallah. Hata leo ukiona kitu kizuri, umekiona gari nzuri, pikipiki nzuri, tukutuku mzuri, nguo nzuri, sema mashaallah. Unasema mashaallah, basi hakuna ndege, hakuna zongo, hakuna chochote. Sahaba mmoja alikuwa akioga. Sahaba mmoja alikuwa akioga kwenye kisima, aoga. Vile aoga, mida kuna mmoja akaja akapita pale, sahaba akaja akamuona yule bwana. Alipomuona akasema, maana leo sahaba alikuwa amevaa kitu hapa, amefunga nguo na huku chini, hapa kwenye kiuno kukuwasi. Maana hiyo bei ndio utaona watu wengine wakijenga nyumba hukuzidia mabamba, wakakutilia magunia. Ili japo kiserikali inataka vile, hata kimacho pia ataka vile, kwa sababu mtu akipita, ngene jumba hilo bwana. Tena wengine kila siku ulipitia unaangalia ilifika wapi, ashatia madirisha, ashatia mlango, piga rangi wangu. Chama bangine pia achungia sasa pale dirishani, angalia hii hapo ile nyumba watakodisha. Basi hilo ndio jicho la ndege. Hatari wangu. Basi wewe ukapita na pikipiki na bajaji kutoka kuangalia, mwangalia anapopeleka, ukipenda mbele utapata accident pale. Pikipiki tena akhira wewe umebakia duniani. Wewe kana mashariki kana magharibi. Lakini lile jicho lake. Sasa mambo kama haya ndio yataka wewe ujilinde nayo, mambo kama haya yataka ujihifadhi nayo, mambo kama haya yataka usomee. Unaweza kuona biashara yako tu na samaki wako tu. Hana neno leo. Kile kilo ngapi sasa? Ufanye hesabu. Pale siku ya kilo 50 pale. Ukafanya akapata ngapi yule? Kila kilo pata 50 ule.
Kaka pata 2500 kutoka nazo. Samaki akaja karibu wote pale. Au asinunulie wote. Ama kama lote likatokea dharura, zile pesa zote zikakazitumia zikamalizika. Wasalamu ala zamani. Sasa sahaba alipokuwa anaoga akapita sahaba mwingine akamwona, akamwambia, mwangalie yule sahaba kiuno chake ushinda kama mwanamwali yule. Ati kiuno kilipokuwa kizuri kilipojaa, maana mwenyewe kwa kujaza jaza ushinda kama mwanamwali. Hakufananisha kama wewe unafananisha kule, yafananisha kwa uzuri wa kiuno kizuri kama cha mwana, yani kimejaa kile kiuno. Basi ule sahaba pale pale alizimia, pale pale alikosa fahamu, akawa flat chini, kaza kutoa makovu namna ile kusema neno. Masahaba kaenda kwa Rasulullah, akamwambia Rasulullah, kuna sahaba fulani alikuwa akioga mwita akazimia. Ilikuwaje? Asema kuna mtu mmoja alipita pale akamwambia angalia kiuno kimejaza shinda hata mwanamwali. Mtume akasema wao shamtia degi. Hoyo ashamtia, mwiteni. Mtume ndo akasema al-ainu haqqun, jicho ni kweli. Wa idha stughsiltum faghsilu, na mkianza kuoga ogeni, walau kana shay'un sabqa qadar sabaqatan. Mtume akamwambia yule ambaye alisema yale maneno, akasema chukueni maji mumletee. Baada ya kuleta yale maji, Mtume akasema leo uliosema maneno haya, osha viungo vyako kwa kutawadha. Akaoshwa uso, akaoshwa mikono, akaoshwa maguu. Mtume akasema haya maji yachukue ya kingeni, haya yalioshewa haya maji yalioshewa huyu aliyosema, basi mumpe nani? Muogeshe huyu mtu. Basi yule bwana akaenda akaogeshwa nayo. Alipoogeshwa tu alipata fahamu. Na wewe ukimwona mtu anakwambia, jamaa akasema sema mashaallah, asema hasbunallahu wa ni'mal wakeel, basi. Ama mwite jina lake pia hakupata. Ukiangalia lile jicho lenyewe la kwambia, jicho la kwambia fulani hakunaangalia jicho zuri, fulani hakunaangalia jicho zuri, hili jicho laangalia jicho baya. Maana wengine ni kun fayakun. Kuna watu nini? Kun fayakun. Akisema tu hapo kwa hapo, hatukui muda yeye. Kama yule mmoja alipatikana wakati wa nyuma, ilikuwa ni mtu wa begi lake kali sana, akitia begi kitu kile kitu huwa pale pale. Sasa kuna mwingine mwenzake ana ng'ombe, yeye akawa wale ng'ombe akawahusudu yule mwenzake. Kwa usudu akaona ile ng'ombe kwa sawa, akasema ngoja nimwite huyu mwenye begi huyu kun fayakun, kwamba mara moja akisema neno huwa. Akamwambia twende bwana, nataka uangalie, angalia begi. Begi sasa useme kule kuangalia ile jicho, aweza kuangalia sahani umeweka chakula tena pengine naye amewekewa kama umejaza nyama huko, kwangu hakuna nyama, begi chapata kila nyama matumbo kuuma, kukata matumbo. Basi wengi nao ile kukata kwa maji wakati na mafuta wakati na chumvi kidogo, wakaanza kupiga piga, kisha wakachukua na wakaangalia kwa begi la mayai, begi la wali, wenyewe wajua zile firasa zao, wakachukua kala moto, wakatia pale, wakachukua na kisu, wakaanza kukata na utulia mtu Hata ule mkovundo pia waambia pele dawa moja ya begi ya mkovundo tu maji yake ile ukao majani yake ile uyafanya nini, uyakabe uyakamue, kisha ile maji yule mtu mpe aogee amani, pia ni dawa. Kitu majani kula saba pia ukaponda ponda ukasoma tukusi pia ni dawa. Mtume akaamrisha yule bwana akaogeshwa akatokoka, na huyu mwingine akawa na mwenzake atakaa mausudu wale wenzake mwenye ng'ombe, akapatiwa yule bwana wale ng'ombe atapita mahali fulani, atakawatie begi tu awatie songo na jicho baya, akaenda naye atakapo mahali. Alipofika ng'ombe akawa mbali, basi yule bwana akamwambia mwenzake, ngoja kidogo, kwenye barabara. Yule bwana ambaye kama alikuwa na hasidi akaweka shikio lake ama sikio lake kwenye ardhi, weka shikio, akainuka kama Nasikia bwana, nasikia sauti za ng'ombe kwa mbali waja. Basi yule mwenye begi akamsubiri, akasema la, kusikia kweli kweli. Basi pale pale kwa kiziwi. Pale pale. Maana yeye kwa yule mwenye ng'ombe akusubiri. Mtokea bwana. Kuna mtu maskini alimhusudu mke wake, alimwambia begi, licha kujileo unaweza kutia begi, ukatia begi watoto wako, ukatia begi mke wako, nyumba yako, gari yako, kitu chako. Mmoja alimtia begi mke wake. Mke wake maskini ukojoa chooni ya haja. Wajua wanawake mkojo yake huwa yana pressure sana. Mwanamke mkojo yake kutoka kwa nguvu zaidi kulingana na ile hali yake ya huko. Basi mkojo utoka yule akasema, utafikiri upika bisi chooni ule. Upika bisi chooni, maana piga bisi wewe. Basi yule mwanamke pale pale ile mkojo ilistop. Ikahaitoki tena. Ilisimama. Pale pale aliposema mkojo ilisimama. Akawa taabani tena hospitali manini manini. Kwa sababu muhimu ukipata na mashakili yote mwanzo angalia matibabu ya kienyeji kisha ndio matibabu hospitali. Hasa wewe kupata begi ukapata maradhi fulani, wewe ukimbilia hospitali na masindano na masee, kumbe matatizo ni mengine, dawa ni nyingine. Wewe ukienda kule ukakuyazidisha. Upa dawa ndio huzidi, kupiga sindano ndio huzidi, kumbe mashakili yako huku. Mwanzo fanya haya matibabu yetu. Somea maji, fanya ruqya. Kusomea ni mwenyewe za kusoma, kwa lazima usomee. Utakuta mwalimu mwite mwenyewe. Ukichukua maji ukisomea simu, ukichukua maji soma Kursi mara 7, ukisoma Sura Al-Fatiha mara 7, ukisoma Wal-Asri, ukisoma Lilafi, kuna zote dawa usomee, umfanyie, kisha baadaye ndio angalie sasa, ngoja niende kwingine. Kwa masala kama haya hutokea wakati wa Mtume pia, yalikuwa yakitokea sana. Kwa Mtume alisema inna laina la tuwallau birrajuli fukama sharatu bidhillah hata sada halikan fataradanu. Asema Mtume mtu aweza kupatikana na begi au zongo jicho baya akafungamana kweli Mwenyezi Mungu mpaka akamjalia apande juu na mahali, kisha baada ya kupanda akaja akaanguka. Wewe ukapata begi nyumbani ukaenda na gari, kumbe ile gari ndio kwa sababu yako wewe ya kupata ajali. Ndio Mtume akasema kana yaamuru an nastarqia min al-aini. Mtume asema alikuwa akiamrisha tujizungue na jicho. Mtume akasema kana yaamuru, Mtume alikuwa akiamrisha an nastarqia, tujizungue min al-aini, kutokana na jicho. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda wale watoto wadogo, tunapozaa watoto wachanga lazima tuwe na hadhari. Hadhari ya kwanza, sio kila anayekuja unampa mtoto abebe. Bebe mtoto bebe. Wengine wajua wana jicho baya, akimbeba hatasema ngasi mashallah, itakuwa nini? Msahani kilo 5 huwa mimi kama nipatia nusu kilo tu mbele. Kilo 5 gani? Fulani bwana anza kitoto kama cha Kihindi. Mimi nakuwa cha Kiafrika tu. Wallahi kuna mtoto mmoja babake alimzaa mtoto mzuri, basi ama akamsuka, utafikiri ikawa Kihindi wa mpaka leo mwandazi, mpaka leo mwandazi, mpaka leo baba mwandazi hana akili. Aliambiwa huyu kama mtoto wa Kihindi na yeye Muhindi, maana ni mzuri Maana sisi ndio Waswahili kufanya Wahindi ndio wazuri, sio?
العين حق، العين حق.
Alaini haki. Mtume akasema huyu amepatikana na jicho. Kwa hiyo mtoto mdogo ambiwa unapozaa ule uso wako ni katika sunna za Mtume, ule uso ujaribu kuutia wanga vibaya vibaya ili asionekane kishuna. Wajua zitoto zidogo zote ni zizuri, hata kitoto cha punda pia ni kizuri, licha cha binadamu, hata cha mbwa pia ni nzuri. Sasa ule mtoto wako mwana mchanga, jaribu kuchukua wanda, ujaribu wengine mwandika kama ya Allah, akaandika ya Muhammad, pia ni kinga. Au uchukue wanga upake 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 upake, aonekane kama mtoto cha kishibiri kile, basi ndio salama yake. Lakini mambo kipambe, wengine kitenda ponda na marangi, makibalishe nywele, utajaza mwenyewe. Asalamu alaykum warahmatullahi.